Huyu.
Yaani nimejisikia ni kwa kumuuliza sijui nini.
Jana kwenye mitandao pia Hussein Abdul, taarifa nyingine ni kuhusiana na aina ya zawadi ambayo Peter Msechu ameweza kumpa mke wake. Ushanifahamu eh? Na ameshukuru sana, ameshukuru sana, ameandika mambo mengi sana mazuri kwa maana ya kumshukuru mke, ushanifahamu eh? Watoto, familia kwa ujumla. Kama ulivyoona mara kwanza ilikuwa nyumba kumaliza, sasa hivi ni zawadi zinaendelea. Lakini lingine ambao nimeona ni kufanikiwa ama kufanikisha. Kama
Mahojiano yake yale.
ulifuatilia operation ambazo zilitangazwa pale katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuhusiana na kupunguza uzito bila kufanyia operation, kupasuliwa na nini kwa watu wenye uzito mkubwa.
Kupunguza uzito.
Ushanifahamu?
Kuwekewa puto tumboni.
Unawekewa puto tumboni. Na kama ulifuatilia,
Tumeisikia mwenyewe.
Nilisikia, nilifuatia mazungumzo yake, mahojiano yale.
ushanifuatilia ile, Kama ulikuwa unamfuatilia mkurugenzi sasa hivi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Janabi akiwa anazungumza kuhusiana na aina ya operation.
Profesa Janabi.
Yeah, vipi? Unakuja sana kwangu, unakuja kwangu unatoka, unakuja sana unatoka hivi.
Tayari zamani sana gea. Ushaeka? Umelieka? Ndio maana gea nakuona mwepesi.
Nishaeka puto.
Ushanifahamu? Na wakasema kabisa watu wasiogope kwa sababu hii operation hii sio ile operation ambazo tumekuwa tukitishana tishana huku.
Za kuchanwa nini?
Ushanifahamu eh?
Hii si ya tena kwa dakika chache tu.
Kwa dakika chache tu. Ambako pia bwana Hussein alizungumza naye Peter Msechu kuhusiana namna ambavyo
Inapitia mdomoni.
Gea huwezi kuweka hiyo.
walifanya operation hiyo. Peter huyu hapa anafafanua.
Ndio maana anasema baada ya hii kitu unaweza ukaenda hospitali ukafanyiwa hii kitu na ukatoka ukaenda kazini. Hakuna wanapochana, hakuna wanapopasua, hakuna popote. Maumivu utakayosikia ni labda wakawa kuchoma sindano, kutoa damu kwenye vipimo, kukuwekea dawa na vitu kama hivyo. Basi wanafanya kitu kinaitwa endoscopy, wanaingiza mdomoni hiyo kitu, wanaipanga kila kitu vizuri, wanakupa dawa ya usingizi kidogo, unalala, wanaingiza mdomoni hiyo mashine, wanakuwa kaka, hakuna hata mchubuko kwenye koo, hakuna chochote unachosikia. Mimi sielewi. Mimi nilikuja kuweka video nilipokuja kuwa nimewekewa puto liko tumboni fresh na wala silisikii.
Yeah. Lakini pia swali lingine ama swala lingine kwa maana ufafanuzi ilikuwa ni sasa baada ya operation utaratibu wa kula. Yaani utaratibu wa kula ukoje?
Unakula kama kawaida chochote, sio kala miogo
Kabla operation jana niliambiwa nisiwe kabla ya saa 3 usiku ili niamke siku ya hiyo kazi ambayo ni jana. Kwa hiyo jana mpaka naenda hospitali kufanya hiyo zoezi ilikuwa ni mchana, nilikuwa sijala chochote. Nikafanya hiyo kitu. Nilipomaliza nikawa na kiu kali sana. Wakaniambia nenda nyumbani, lakini sasa hivi unakunywa vimiminika vichache. Kwa hiyo jana nilipofika nyumbani nimekunywa vijiko 4 vya maji ya kunywa. Vijiko 4 vya maji ya kunywa, kijiko cha 5 nikatapika. Ina maana nimetapika kwa sababu hakuna nafasi nyingine ya maji. Hakuna nafasi nyingine ya maji kukaa. Ina maana kijiko cha 5 hakina nafasi, nikakitoa. Usiku nikanywa, nikala chakula cha usiku sasa ambao ni supu, supu ambayo ni maji maji tu ya supu bila nyama bila nini, kama chakula cha jioni. Nikanywa vijiko 3, nikajaribu kuweka cha 4 nikasikia kutapika. Kwa hiyo ina maana mimi nina siku 2 sasa nimekunywa vijiko 4 vya maji ya kunywa na vijiko 3 vya supu. Utaona namna ambavyo hii kitu inafanya kazi. Sisikii njaa na wala sisikii hamu ya kula. Sasa hivi ndio asubuhi nimeamka na hapa na niko na nimeshaletewa kikombe changu cha chai, nimeshakunywa vijiko 2, cha 3 niko na kiwazia. Nikinywa nisikinywa, nishamaliza breakfast.
Umemsikia eh?
Maana kutoka kwenye pleti moja kula vijiko vitatu.
Kwa hiyo maji anakunywa vijiko vitatu tu.
Vitatu.
Yeah.
Akinywa cha nne maana tumbo anahisi lishajaa, anatapika. Tungempata Profesa Janabi kwa maelezo zaidi. Kwa sababu hapa mimi najiuliza, usipokula uvikaribishi vidonda vya tumbo? Kama maji vile vitatu, ukifanya mazoezi unavotoa jasho lile. Haufanyi mazoezi. Haufanyi kazi ya kutoka jasho. Yaani kuna maswali mengi sana ya kitabibu hapo.
Ambao tunatakiwa tuendelee kushibishwa zaidi.
Iko haja.
Kabisa.
Maelezo yenyewe wataalamu wanajua, lakini sasa sisi wananzengo kwa sababu tuna maswali mengi kama hayo, tunatakiwa vile vile tuweze kufahamishwa.
Wanajua ya.
Kwa sababu mwingine anaambiwa usipokula unashusha sukari, unafanyaje?
Yeah.
Sasa vijiko vitatu tu. Chakula kasema vijiko vingapi?
Hajaruhusiwa bado kula. Asubuhi anakunywa supu vijiko vitatu.
Yeye ni supu na maji.
Jana amekunywa maji vijiko vitatu, cha nne akatapika. Leo mchuzi wa supu kapiga vijiko vitatu. Maana hajaruhusiwa kula bado. Maana akiongeza cha nne tumbo limejaa. Iko haja kweli ya kupata mazungumzo.
Ndo puto hilo liko ndani linafanya kazi.
Tumbo liko mbali ndani. Najiuliza puto litapungua?
Sababu wanasema baada ya muda ile puto ndo linatolewa, si ndio? Unakuwa kawaida. Kwa hiyo unakuwa ushazoea ulaji huo.
Maana kama vile ni diet unatengenezewa. Sijajua Hata Peter Msechu ilibidi tumuulize maswali mengi. Walikuwa wangapi
Kwenye
Wakati wanamwekea puto.
wakati wanamfanya yeye mwenyewe? Kulikuwa na watu wengine.
Daktari ni nzuri zaidi.
daktari.
Tutatafuta tuweze waweze kutufafanulia na maswali yetu tupewe majibu.
Na janabi wa kwangu sijui nimpigie hapa.